Lakini hamtaweza kupiga hatua kama hamna nidhamu, hamtafata maelekezo ya walimu, na kila mtu atakuwa na kiburi. Kwa hiyo kwa umri wenu na haya mnayoyafanya leo, nidhamu mlionayo na nidhamu mlioionyesha toka mmeingia kambini, kwa sababu nimeambiwa toka mmeingia kambini nimepata taarifa yenu, mnafanya vizuri sana na mnafata maelekezo ya mwalimu na makocha wenu wanaowasimamia. Hongereni sana. Kwa kuwa sasa mmefanya vizuri na kwa hatua hii mliofikia, nitangaze rasmi sasa timu hii ya vijana ya vijana tunawaita vijana wakina mama wasichana. Wasichana, maanake ni wasichana bado 17, bado mjafika age ya majority, si ndio? Nitangaze rasmi timu hii ya vijana ya wasichana chini ya miaka 17 kuanzia sasa timu hii itaitwa SERENGETI GIRLS. Kuanzia sasa timu hii itaitwa SERENGETI GIRLS. Nendeni, pelekeni sifa za Serengeti duniani. Mzipeleke sifa za Serengeti duniani. Ninyi ndio tunda na moyo wa Tanzania kwa sasa. Kwa sasa mkiamua mtuangushe mioyo yetu, mtuchome mioyo yetu, ni jukumu lenu. Umenisikia? Sisi tuna matarajio mengi na nyinyi. Na sisi tumejenga imani kubwa sana na ninyi, hasa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nataka niwathibitishie, hatutakuwa na wakati mzuri wa kufanya vizuri kama wakati huu. Serikali inawaunga mkono. Waziri amefika hapa kambini kuwaona. TFF mko nao kila siku wanawafuatilia. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ipo karibu nanyi. Rais wa ZFF na timu yake wote wapo karibu nanyi. Wizara ipo karibu nanyi. Na majirani wote wa maeneo haya wapo karibu nanyi. Nimeambiwa hata mechi ya juzi uwanja ulifurika kweli kweli. Kule bara pengine tusingeweza kujaza watu kwa namna hiyo, na ndio maana tukasema kambi ibaki hapa hapa kwa sababu kuna sapoti kubwa, lakini mtaleta hamasa kwa sababu Zanzibar na kwenyewe tayari wamekwisha anza mashindano ya ligi ya wanawake. Kwa hiyo hii italeta hamasa kwamba inawezekana. Kwa hiyo mimi niwaombe mtambue kwamba tunawaunga mkono sana kama serikali. Tumekwisha pokea maelekezo ya Rais wa Zanzibar, lakini pia makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar kuhusu mashirikiano ya karibu baina ya TFF, baina ya serikali ya Muungano pamoja na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, baina ya shirikisho la mpira wa miguu TFF pamoja na shirikisho la mpira wa miguu hapa Zanzibar. Kwa hiyo tutakuwa na mashirikiano ya pamoja. Na mimi niwapongeze sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri. Lakini kama ambavyo mmesikia mkurugenzi amesema hapa, tunafikiria, wakati nazungumza naye nikasema vijana hawa tunaweza tukawapeleka Paris kwenye mashindano ya Olympic. Tunaweza tukawapeleka. Lakini hayo pia yatategemea na mtakavyofanya vizuri katika mashindano haya. Mmenisikia vizuri eh?
Kwanza tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Waziri, Makamu wa Rais wa TFF na Mheshimiwa Rais wa ZFF kwa ujio wao na hamasa yao ambao wametupatia. Kiujumla wametupatia hamasa kubwa, na sisi tunaahidi kwenda kuipeperusha vyema bendera yetu ya Tanzania, na tunaahidi kuwa waaminifu kwa mama na kumletea kile ambacho yeye anachokitaka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwanza yeye mwenyewe katuambia kwanza tunatakiwa tuweke imani mbele, uzalendo kwanza na utaifa. Sisi tunapambana kwa ajili ya taifa letu na kwa ajili ya Watanzania wote wanaotuangalia. Kwa hiyo zile stahiki zisingetuzuia sisi kufanya chochote kwenye mashindano yetu. Hayakuwa magumu wala hayakuwa mabaya, yalikuwa mazuri tu kwa sababu sisi wenyewe tulishakuwa tumeahidiwa kitambo sana kwamba tutapewa jina na tulikuwa tunalisubiria kwa hamu na ndio tumepewa, tumelifurahia.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tupo salama mpaka sasa hivi, tunaendelea vizuri na maandalizi. Kibinafsi tumefurahi sana kwa ujio wa mheshimiwa kuja hapa kutembelea kambini kwetu. Kiukweli ametupa hamasa kubwa sana ya kuzidi kupambana. Kwa hiyo tunaomba azidi kuwa na moyo kama huo, azidi kutembelea kwa sababu sisi watoto wake, kwa hiyo tutazidi kumfurahisha. Pia tunatoa pongezi kwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuzidi Kutupa hamasa.